Idha kariha almu'minu min zawjatiha min sur'ati alghadab, anapochukizwa na kuudhiwa huyu mwanamume kutoka kwa huyu mke wake kwa tabia aliyokuwa nayo mbaya, tabia ambayo ya kupenda kukasirika, fakad yarda minha sur'ata ridha, huenda akafurahishwa kutoka kwa huyo mwanamke na tabia ambayo ya kupenda kuridhia. Ikawa kila unachomfanyia cha kheri yule mwanamke anafanya nini? Anakiridhia. Kweli ana kasoro, kasoro yake ni mwanamke wa kupenda kukasirika kasirika. Kuna baadhi ya wanandoa wanapitia haya. Mwanamke hujamkosea chochote, hujamfanya lolote baya, lakini wakati mwingine wamuona akakukasirikia tu. Ukimuita mzungumze, ana hasira chungu mzima. Mke wangu, kuna kitu fulani, hebu tushauriane, ana hasira zimejaa chungu mzima. Sasa isikufanye ile hasira ukamwacha mke wako. Hebu angalia, pengine mke wako ana tabia ya kuridhia, kile unachompa anaridhia, hiyo ikufurahishe zaidi kuliko hasira zake. Wa idha kariha sua tabkhi, na anapochukia mwanamume kwa sababu ya mke wake hajui kupika, fakad yarda minha alhayaa wasitra, huenda ikawa anaridhia kutoka kwa yule mke wake ni mwanamke mwenye haya, alafu ni mwanamke mwenye kujihifadhi, mwenye kujistiri. Kweli sio kila mwenye kuolewa anajua kupika shehe, kwa sababu hizi nyumba zinaficha siri nyingi sana. Kuna wanawake wanaolewa shehe, kupika hawajui. Mpaka leo unapotembelewa na mgeni ndani ya nyumba unakosa amani. Kwa sababu gani? Hujui mgeni wako yule utamwandalia chakula gani kimfurahisha, kwa sababu ushawahi kupikiwa pilau ndani ya nyumba ukaona kama umepikiwa matope. Wajiuliza, je, ningemwambia mke wangu apike pilau kuna salama hapa? Ushawahi kuagizia biriani ukapikiwa matatizo ambayo hayaeleweki, biriani sijui ni ugali, hakieleweki. Sasa leo washangaa, mgeni wangu nitampa nini huyu? Ndio pale utaishilia we ni yule mwanamume, wageni wanapokuja unakwenda hotelini tekawe, unabeba unaleta nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ikiwa mke wako labda wamchukia kwa sababu hajui kupika, shefu, huenda ukaridhishwa na tabia aliyokuwa nayo ya haya na kuweza kujistiri na kujihifadhi. Wa idha kariha minha kasira alqamati, na anapochukizwa na mwanamke labda kimo chake ni kifupi, maana kuna wanawake twaoa lakini wafupi shefe, ama sivyo shefe? Mwanamke ukimwangalia mwangalia utosini namna hii shefe, lakini si ndio mke wako shefe? Si ulimchagua mwenyewe shefe? Tumeelewana vizuri? Sasa ikiwa utachukizwa yule mwanamke ni mfupi, fakad yarda minha alqanaata bilqalil, huenda ukaridhishwa na yule mwanamke kwa tabia aliyokuwa nayo ya kuridhika na kile kichache unachokileta ndani ya nyumba. Kuna wanawake mashaallah, wana tabu zao na vurugu zao, lakini wanakinai na kutosheka na kile ambacho mume wake ndani ya nyumba atafanya nini, atamletea. Mume wangu leo umekosa, lakini inshallah kesho Mwenyezi Mungu pengine amekuweka katika fungu la wale waja wa kupata, kesho utafanikiwa. Anakupa moyo. Huyu ni mwanamke shekhe, sio kila mwanamke anayeolewa tabia hii yuko nayo. Kuna wanawake ambao wanaolewa lakini wanaishi na tabia za wenzao. Ametembea kwa jirani kule, mwenzake kanunuliwa TV, akija nyumbani anamkorofisha mume wake, kuna TV nimeiona kule, kwa hiyo na mimi nataka uninunulie nyumbani. Lakini mke wangu yule mshahara wake na mshahara wangu mimi ni tofauti. Yule mshahara wake ni wa juu, mimi wangu ni wa chini. Mimi naona hii TV ndio itasababisha talaka iandikwe iwekwe mezani. Utaleta TV amani ipatikane, kama hutaki iandike baba. Haya, mke wampenda, utafanyaje shekhe? Ndio pale uenda kukopa. Jamani nisaidieni, nyumbani kumewaka, kumeharibika, kisa na mkasa, mke wangu ataka TV. Wenda nunua TV, wajibandika mzigo, ukija wauweka pale, kuna deni tayari shekhe la kusubiri. Sasa ikiwa ni mwanamke wa aina hii, atakufilisisha ndani ya nyumba na wala hautopata maendeleo. Leo kaona TV, kesho kaona simu. Jirani yake mume wake kamnunulia simu ya maana, Yeye yuko na kile mwili kamwizi shekhe, kikiita hapo shekhe, utafikiri sijui ni mziki gani unakwenda wapi sijui. Sasa kesho anakuja, nataka simu. Simu ya aina gani? Simu ya aina fulani. Haya, ndoa ipo hapa. Sasa ikiwa mathalan yule mwanamke atakuchukiza kwa sababu ni mfupi, basi huenda ukaridhishwa na yule mwanamke na tabia ya kuridhika na kutosheka na kukinai. Hii tabia ikufurahishe zaidi kuliko ufupi aliyokuwa nao.